Unateseka na gesi sana kujaa tumboni. Wakati mwingine unakosa kabisa hamu ya kula, na ikitokea umekula basi unakula chakula kidogo sana, na ukienda uani hautoi haja, yani unatoka tu upepo like kama ushuzi hivi. Lakini huo ushuzi unakuwa ni una harufu kali sana, na ukitoa ile hiyo hewa ya huko ndani ndo wewe unajisikia angalau ahueni. Lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unapata vichomi sana, vichomi kwenye maeneo ya tumbo, lakini pia vichomi hata kwenye eneo lako la haja kubwa. Unahisi kama kuna mishale inapita. Sasa unaendelea tu kukaa na hiyo hali. Utakaa na hiyo hali mpaka lini? Kwa sababu inakukosesha hata ule hali ya kujiamini. Unashindwa kuhudhuria vikao, unashindwa kukaa mbele za watu kwa sababu ya hiyo hali. Lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unapata miwasho mikali sana. Yaani unajikuna kiasi kwamba hata kwenye eneo lako la haja kubwa kukaa inakuwa ni shida. Ukivaa nguo za kubana ndio hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Kama wewe ni muhanga wa hii changamoto, hebu nitafute nikupe suluhisho la kudumu la changamoto yako.